Na watu ambao walikuwa wanafanya walikuwa wanaona matokeo yao.
Matokeo yale mimi nasemaga game ni riziki bwana, game riziki. Kama mpangiwa utoboe utatoboa, na kama hujapangiwa kutoboa unaweza kusanya waganga hata 100 ukafeli vile vile. Kipindi ambacho mimi naingia Tip Top Dogi kanipokea. Na kipindi ambacho MB Dogg anatoka aliniacha pale. Sawa. Kwa hiyo kipindi ambacho anatoka hatukuwa na ukaribu mkubwa kwa kiasi kile, ingawa heshima zetu zilikuwa vile vile, kwa sababu Dogi namheshimu kwa sababu ni mtu ambaye alinitabiria vitu vingi na kweli vikatokea. Sawa.
Miongoni mwa wasanii ambao ulifanya nao kazi pale Tip Top, wengi ambao tumekuwa tukiongea nao walikuwa wakiulaumu sana uongozi wa Tip Top sana. Yaani hiyo sio kwamba najificha, na hata viongozi wenyewe wa Tip Top wanajua wasanii walikuwa wanatulaumu. Unahisi uongozi wa Tip Top walikuwa wanawabania au walikuwa wanawaibieni?
Sisemi kama walikuwa wanaiba ama wanatubania, isipokuwa naweza nikasema kwamba ilikuwa hawajachukulia kwamba sanaa ni kazi ya serious. Hiki ndio kitu ambacho naweza nikakiongea. Kwa wamekuja kugundua kwamba sanaa ni kazi, yani ni biashara ya serious, baada kwa tayari watu wengi washamwagikana pale. Yep, na ndio maana pia hata Tale ameweza kusimama katika nafasi nyingine na amesimama kama mfanyabiashara na kweli katoboa. Yep.
Okay. Umezungumzia engo kwamba wewe mara ya kwanza kabisa ulikuwa hutaki kujulikana. Lengo lako hasa lilikuwa ni nini baada ya kuingia kwenye muziki?
Target yangu pamoja najua katika sanaa ni ili upate mafanikio ufahamike kwanza. Katika nafasi ya kufahamika nilijiamini kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka ilikuwa kipindi kile tulikuwa na mazingira, nilikuwa na mazingira magumu mno kwa sababu MB Dogg alikuwa na hit kipindi kile, Matonya ali hit kipindi kile, Kiba ali hit na Malo ali hit. Watu katika top 10 zote walishika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Ndani kama miezi 6 au miezi 8 mpaka mwaka yani. Walisumbua kwa kiasi hiko. Na mimi kipindi ambacho natoka na kipindi wa jamaa wako hot sana. Mwisho siku hata uongozi wangu pia walisema hatuwezi kurelease ngoma kwa sababu kuna ngoma za moto sana hapa katikati. Malo kashika sijui nafasi ya kwanza, sijui radio gani, sijui Kiba sijui kashika nafasi ya kwanza, sijui radio gani. Kwa hiyo ulikuwa ushindani ni mkubwa sana, watu wanavutana sana. Kwa akasema hatuwezi kurelease kwa sababu tutariski nani mziki wetu, sawa. Kwa cha msingi tuwasubiri jamaa washuke, sisi tuachie kazi. Nikasema hapana, hii ni riski. Na kwa aina kazi ambazo niko nazo naamini tuna nafasi ya kutoboa. Nilijiamini kwanza na sikutaka kujirudisha nyuma hata kwa 1%. Kwamba tukiachia kazi kipindi hiki tuna uwezo kutoboa. Tala akagoma kabisa, sema hapana, kipindi hiki ni kibaya, wewe hujui muziki, sisi ndo tunajua. Akamwambia hamna, hii ni riziki. Mnaweza watu wote mkauza vitumbua, lakini Mwenyezi Mungu akajalia wote vyote vikaisha. Hata kama mko watu watano, watu watano au sita, hii ni riziki. Kwa hiyo kila mtu ana riziki yake. Kama mimi nikatoboa kuliko wao, au kuna mmoja akatokea pengine tofauti na hao ambao tunawatarajia, kutoka mtu mwingine akapiga ngoma kali kuliko hata hizo, ikawa tabu baadaye. Cha msingi tuaminini kwamba riziki mtoaji ni Mungu, tuachieni kazi. Kwa tulivutana, bahati nzuri kipindi hiko hata mwezi haukupinduka, ndo akaja huyu mtu akaichukua kazi akaivujisha. Na mwisho wa siku katika top 10 ngoma zote hizo nne watu wote wanne nikawashusha. Na ni kweli ilikuwa iko hivyo. Sawa, kwa mwisho wa siku mimi ni mtu ambaye mara nyingi huwa nasema yani najiamini kupita maelezo.
Lengo lilikuwa ni nini?
Lengo langu hasa ilikuwa ni kwamba kwa sababu nilijua kwamba nafasi yangu ikoje na nilikuwa naamini kwa na uwezo wa kutoboa. Lengo langu nilikuwa nimeplani ndoto yangu kubwa hasa ambayo nilikuwa nahitaji ni kujiwekeza zaidi katika biashara ambapo mtaji wangu ni ndani ya sanaa. Hii ndio kwa target yangu kuu. Kwa hiyo nilikuwa nimesha plan nikitoboa, plan yangu kwanza nitafanya 1 2 3. Alikuwa ni malengo ambayo tayari nimeshaandaa. Yep.
Katika malengo yako yapi ambayo ulifanikiwa na yapi yalifeli?
Yalichukua time, lakini pia naweza kusema kwa nafasi kubwa nilifeli kwa sababu sikuweza kutimiza ndoto kulingana na mazingira kipindi kile, ndio kama hivyo uongozi hatukuwa vizuri sana. Sasa pengine kwa kipindi nilikuwa nimesafiri nikawa nimeweka target kwamba bwana, najua katika albamu yangu sikosi milioni 10 na kitu. Sawa, kwa kipindi kile. Nikasema nikipata hii pesa kuna biashara nataka nifanye ili nijiongeze kusudi baadaye hata ikiwezekana nisaidie management katika baadhi ya shughuli zingine tofauti, video na vitu vingine, sawa. Mwisho siku nimefanya tour zangu nje ya nchi, narudi ndani ya nchi kuulizia mauzo, sijui nani kachukua, nani kachukua, nani kachukua, hela hamna. Wakati huo nilikuwa nafanya nimeweka ndoto design kama hizo, pesa zangu za shows zilikuwa zinafanya biashara zingine, nanunua viwanja, nafanya nini, nafanya hii, ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa pesa ambayo nilikuwa nimeitegemea ikaenda tofauti. Kwa mipango yangu ikavurugika kutokea pale. Kwa sasa nilikuwa na malengo mengi mengine siwezi kuyaongea kwa sababu ni makubwa, sina ndoto kubwa, na mara nyingi unajua kipato huwa kinaleta fitna, au ndoto nzuri ukiitangaza huwa inaleta fitna. Kwa hiyo sipendi kuongelea baadhi ya vitu kwa sababu vingine bado naendelea kupambana navyo mpaka wakati huu. Yep.
Wewe sasa hivi unaogopa muziki wa Bongo Flava?
Kamwe siwezi kuogopa kwa sababu naweza kuutawala vile ninavyotaka yani.
Ni kwa msanii kama wewe ni kipindi kirefu sana. Huu ni muda mrefu sana wa kutokutoa ngoma, mashabiki zako wanakuangalia sasa, jamaa vipi kapotea kabisa, ukaacha muziki au nini?
Kipindi hiki ni kipindi kizuri kwangu na nashukuru Mungu, tayari project zangu zimesimama vizuri na nikawashirikisha baadhi ya wadau wakubwa wa muziki. Tumekaa chini kukagua kazi ikoje ikoje ikoje, lakini nashukuru Mungu katika kazi ambazo nimezikabidhisha hakuna hata moja ambayo imetolewa dosari, hakuna. Na si zimesimama vizuri kwa sababu nilipewa challenge before sijakaa na huu uongozi. Nilipiga simu kwa sababu mimi sasa nataka nirudi. Changamoto zikoje ambazo nyinyi mnaziona? Nikataka mawazo ya watu. Wakajaribu kunipa changamoto ambazo wao wanaziona. Wakaambia cha msingi inabidi ukubali kubadilika kulifuata game lilivyo. Nikamwambia game halija change. Ila pengine labda kuna vitu fulani tu vya kufanya, ila game halija change. Watu ndio wamebadilika, kwa sababu miaka 10 iliyopita aina ya mashabiki walikuwa wengi ni wanaume kuliko wanawake. Alafu walikuwa wengi ni watu kidogo wenye age zao kuliko watoto. Au watu ambao walikuwa wanakuja club wapi design kama hizo. Wakati wa sasa hivi vijana wadogo akishatimiza miaka 18 anaweza kuingia club, basi ndio wanaojaga club wakati huu. Na wasichana sisi ndio tunasema mashabiki zetu wakubwa, kuna design kama hizo. Sawa, na washikaji ambao rika zetu design kama hizo ndio wamekuwa wengi. Wakati zamani ukimchukua shabiki wa Nature, kwa mfano sasa hivi pengine mtu ana miaka yake 50 na kitu, 60 na ngapi huko upo design kama hizo. Kwa hiyo zamani na sasa hivi kidogo kuna utofauti. So kupitia mazingira kama hayo wakaniambia ni lazima tuliangalie game la nini, tuangalie watu wa sasa hivi wanataka kitu gani. Nikamwambia sawa. Nikasema basi nitafanya kazi nne ambazo zitakuwa kama musikie alafu mniambie kosa liko wapi, tatizo liko wapi, then tuone tunafanya biashara, tufanye biashara. Mwisho siku kupeleka kazi ya kwanza kusikilizwa, sema hakuna comment. Ya pili hii hela, ya tatu bwana da bwana ngombe tunaziona benki zinatembea zile pale. Yaani mwisho siku na asilimia nyingi za kusimama kwa nafasi kubwa mno. Kitu ambacho naweza kukiongea katika issue kama hiyo, siwezi kusema kwamba narudi siku fulani au tarehe fulani, kwa sababu kuna watu ambao wamesimama mbele yangu na mipango huwa tunaipanga tukiwa pamoja, na bado hatujapeana go ahead kwamba bwana siku fulani, lakini kazi ziko karibuni, kwa sababu kitu ambacho nimekipanga mpaka sasa hivi ilikuwa ni kuandaa project zikamilike, na nashukuru kazi ziko vizuri. Lakini pia kitu ambacho kimebakia wakati huu ilikuwa ni upande wa video peke yake, na namshukuru Mungu nilikuwa na video nyingi ambazo nimezishoot, lakini kulingana na kitu ambacho wanakihitaji wao nikasema hizi naachana nazo, ngoja niangalie hizi project mpya ambazo niko nazo. Sawa, kwa hiyo ninachokiangalia wakati huu ni tayari nimeshabukiwa video, nasubiri uongozi ukifika nianze kushoot na kuingia mzigoni rasmi.
Unahisi baada ya kulisoma na mimi kuusoma mziki wa Bongo Flava kwa muda ambao umekaa kimya kidogo, umeona hawa watoto wanaendaje? Kwa sababu ni wadogo zako. Wadogo zangu wanaendaje hawa? Hawa wadogo nawapatia sehemu gani? Sehemu gani nawabambika, sehemu gani nawaacha? Unahisi baada ya kurudi sasa tutamuona Z ANTO yule wa Binti Kiziwi na Mpenzi Jini?
Sijui kwa sababu sijui nini majaji wangu watanijaji vipi, lakini naamini na mziki mkubwa sana wakati huu na kila sababu kuongea hivyo, kwa sababu kwanza nashukuru kwa wale ambao tulikuwepo kipindi kile pale, uwezo wangu naufahamu vizuri. Na najiamini bado na uwezo mkubwa sana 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 kimashairi. Voice bado iko clear, kwa sababu sina chochote kikali ambacho labda nilikuwa nakitumia kwa ajili labda ambacho kinaweza kilikuwa kinaweza kuathiri sauti yangu. Still niko vizuri kwa kila kitu. Kwa hiyo kwa mazingira ya kusema kwa nimejipangaje kulingana na wanachokitaka mashabiki na wanachokifanya baadhi ya wasanii ambao wanaona wana hit, naweza kufanya hata mara mbili ya au mara tatu ya kulingana na aina ya uwezo ambao niko nao.
Wewe unahisi sasa hivi nani anafanya vizuri?
Na kila sababu kusema kwamba kila anaye hit ndiye ambaye anafanya vizuri, kila aliyepokelewa na shabiki ndiye ambaye anafanya vizuri.
Kwa wakati ambao tunaongea mimi na wewe, labda hata kama akatoa ngoma jana.
Tatizo wako wengi ndio shida. Sasa hivi hit song ziko nyingi, naziona hit song nyingi. Rayvanny ana hit song nyingi sana wakati huu, na ndio msanii ambao pia hata katika kumwangalia kwa wasiwasi kidogo naweza nikasema huyu jamaa anamwangalia kwa wasiwasi, yani kichwa sawa. Rayvanny yuko vizuri na hit song na still naridhika na uwezo wake. Sawa. Nimeona Diamond katoa ngoma nini katikati hapa nilivyo, yani nilicheki tu verse moja nikasema dai, hebu jamaa kaua. Sawa. Nini Kanyaga ngoma, nilisikia nikasema ngoma, nikasema ingawa haiwezekani isihiti muda mrefu, lakini ngoma kubwa sana. Yaani ngoma kustukiza kiasi kwamba mtu ukisikia yani lazima ijae kichwani. Kwa hiyo ni ngoma kubwa, ingawa naamini sio ngoma kwa muda mrefu sana. Sawa. Bado naona hit song nyingi, yani nyingi na yani mpaka nashindwa kuziongelea, lakini kiukweli naona Wasafi kama ameteka game kwa nafasi kubwa. Kwa nafasi kubwa, na naona pia kuna kitu ambacho najaribu kukiangalia, sijajua ni athari ni nini, na isi Dudu Baya pia alisha kukiongea kikitu. Yaani naona kuna baadhi ya wasanii wengi wamepwaya kipindi hiki. Sijajua ni kwa nini. Sijui kwa sababu ya Pengine labda media ya Wasafi labda imekamata zaidi watu wake kwa push, sijajua ni kitu gani, ama sijajua utimu labda design, lakini naona kuna wasanii wengi ambao wako solo solo, wengi wamepwaya msimu huu. Wengi hasa waimbaji ni wengi wamepwaya. Sijui tatizo liko wapi.
Ni mtu gani ambao ukutegemea kabisa kama utakuja kumuona kama amepwaya namna hii?
Wako wengi kwa sababu hili tatizo sio la mtu mmoja. Jux hana hit song wakati huu. Yani hata kuna zile hit song zake fulani zile za level zake fulani nazifahamu, lakini sioni hit song. Na kuna ngoma nyingi za solo artist ambao watu wa kuimba imba, je nini Ben Pol sijaona hit song msimu huu.
Teko na mapenzi.
Na mahaba, inshallah inshallah. Sawa, kuna watu wengi wengi, lakini sijajua upepo ni nini ama kuna kitu gani tofauti au ndo kama hivyo wengine mahaba labda. Sina hakika sana, lakini kweli wasanii wengi ambao wako solo artist, waimbaji wengi wanapwaya.
Mapenzi yameteka dunia.
Kidogo naona mtu ambaye anafurukuta na amesimama katika nafasi nzuri, Mario naona anachipukia vizuri.
Okay, mimi najua ulifanya kazi kwa kipindi ambacho Alikiba anavuma. Lakini unahisi mpaka sasa hivi Alikiba yuko kwenye level zile za Alikiba?
Hapana, hayupo. Na hayupo kwa sababu huenda kanafanya muziki wa kurelax sana wakati huu, tofauti na mwanzo. Mwanzo alikuwa anafanya muziki wa ushindani sana, na muziki ambao mimi nasema ulikuwa unakidhi kiwango cha mashabiki. Sasa mimi ni mmoja kati ya mashabiki zake pia kwa nafasi kubwa, na mara nyingi nimekuwa nikiongea kwa kusema kwamba miongoni mwa voice ambazo huwa hata mwenyewe nikikaa yani mpaka mwili wakati mwingine unasisimka ni voice ya Kiba. Ana tone fulani kali sana, Mungu kamjalia yule jamaa. Lakini ukweli wa dhati, sina utimu, sina ni mimi ni shabiki wa ngoma kali. Ukifanya ngoma mbovu sina habari na wewe, sawa. Kiba bado hajatoa hit song msimu huu. Hakuna hit song, lakini naamini kwa kama anafanya mziki ile wanavyotaka mashabiki, Kiba ni msanii mbaya sana, ila bado hajafanya iko kitu, bado ana uwezo wa kufanya kwa sababu sauti kwanza anayo. Mimi nasema namuita vocalist yule jamaa, ana vocal kali sana. Na yani sauti yake anaweza kuitumia bila anavyotaka, lakini bado hajafanya hit song wakati huu, bado.
Kipindi kile ngoma gani ambayo ilikuwa inakutisha sana Akiba? Kipindi kile unatoa ngoma zako.
Nakshi Nakshi ilikuwa ni hatari mno. Na tulikuwa na ushindani mbaya sana kipindi kile, kwa ngoma ilisumbua sana.
Unatuletea kitu gani ambacho naanza nacho? Mimi bwana nakuja na kitu fulani bwana. Hii ni si tuite mjeda au si tuite nini?
Kwa aina ya ngoma ambazo niko nazo nadhani yani hatuwezi kuchagua kusema wote tutaanza na nyimbo fulani, labda turushe hela, kwa sababu naamini kwa tukifumba macho, yani tukisikiza ana dongo moto nitakayoishika na hit kwa asilimia 100%. Labda Mungu tu hajapanga hiyo riziki iwe design kama hizo, lakini kama Mungu kweli anafungua natoboa. Katika mazingira ya hiyo story imezungumziwa, lakini
Kwamba kila mwanamke uliyomshirikisha umetembea naye
unajua kuna utofauti uko hivi. Swala la issue kama hiyo mimi naweza kusema sio kweli, ingawa ni ukweli kwa sababu pia walikuwepo na walionekana. Kwa mfano nyimbo kama Binti Kiziwi tayari yule alishakuwa mpenzi wangu, sawa. Nilichagua wanawake takriban 10 niliwakataa. Walikuja wanawake 10 nikakataa, sawa. Sasa bwana wote hawafai kuwepo katika video yangu, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa tayari issue imeshashindikana, kuna mtu nini Kwembe akaniambia, bwana sikiliza, kwani tusimtumie huyu msichana ambaye ni mpenzi wangu kwa wakati.
ambaye ndio alikuwa msichana wako.
Nikasema basi inawezekana.
Mpaka sasa hivi ni mpenzi wako.
Hapana, tumeachana muda mrefu sana, muda mrefu sana, tangu 2009 kwa tumwagana, sawa. Mwisho wa siku nikasema huyu ni muoga mno, sijui kama ataweza. Lakini akasema bwana tujaribu. Akaitwa Adam, tukamwangalia msichana, kwa sababu tukamuuliza utaweza? Sasa mimi nitaweza. Mwisho wa siku alikuwa na aibu nyingi, lakini mwisho wa siku aibu yake ndio ilifanya ile video kuwa kali zaidi. Sawa, lakini alikuwa mpenzi wangu kwanza, then nikamuingiza. Sasa wengine sijui kina nani sijui. Amna bwana mimi
Jamaa mmoja ni Manzese. Kwa hiyo inawezekana.
amna pamoja na hakuna bwana mimi hakuna mtu mwingine tofauti ambaye nimedina design kama hizo. Mwenyezi Mungu amenijalia bahati ya kuwa na ngoma chache ambazo zimehit, lakini na jina kubwa sana mpaka leo. Namshukuru Mungu kwa hiki alichonijalia. Lakini katika video zangu chache, sawa, katika video zangu chache katika video zangu chache kiukweli naweza kusema labda Binti Kiziwi. Lakini tayari alishakuwa mpenzi kabla na ikawa tu hivyo. Lakini kwa tukisema labda uizungumzie kiuhalisia, labda ushikishe mtu msafu bwana, kushikisha msafu, ongea ukweli katika video zake ilikuwaje? Yaani kama wasanii wana video 10 huenda kana madem 10 hivyo hivyo waliwapitia. Huenda wasanii wengi wakawa design kama hizo, lakini mimi kwangu niko mimi na video chache. Na hata hivyo pia mara nyingi huwa spendi mtu maarufu.
Sipendi mwanamke star yani. Hata nisumbua. Mimi mwenyewe kichwa changu hapa usumbufu tu, siwezi kukaa na star yani, siwezi. Yani mimi sina kabisa hizo habari. Hamna, mimi niko still mimi na utofauti kidogo. Sipendi watu maarufu. Sipendi watu wale kutaka kuonekana onekana sana, sipendi watu design hizo. Mimi hata mke wangu masuala ya mitandao sitaki kabisa hizo habari yani, sitaki yani. Kwa katika mazingira yangu mimi hata toki labda star yote sijui labda Nandy sijui nani yake milioni 10 bwana, mahusiano siyawezi kwa sababu siwezi kuishi na star. Hii ndio ndoto yangu. Kwa hiyo hata kama nitakuwa star kwa design gani, sijui uko mbele ya safari labda sijui mtu labda sio nichanganye na nini sijui yani, lakini Mimi Muislamu na nafasi 4 3 zimebaki huko. Hapana. Lakini wengi wingi unaanzia wawili. Naweza nikasema ndio.
Uona watoto wawili.
Na watoto zaidi ya wawili.
Na kila mtoto na mama yake.
Hapana, watoto wangu watatu wamezaliwa na mama mmoja. Wote wa kiume.
Sie bana, umeridhika? Umeridhika au una
Au nataka niseme kuna mwingine? Basi kuna mwingine wa kike lakini bado sijakabidhiwa.
Poa, shukrani sana bro.
Shukrani sana.
Bless up. Nakutokea kila la kheri, urudi bwana kwenye game.